Huyu rais naomba watu wamuelewe. Na ndio sababu nikasema miaka 10 si TLP tumesema haimtoshi. Sisi tutamuongeza miaka 5 kama hao wengine hawataki, kwa sababu wewe ukiangalia kazi anayofanya magerezani haijawahi kufanywa na rais yoyote. Sijaona rais wa mfano wake. Kwa hiyo sisi, mimi sitaki kuzungumzia habari ya maendeleo, mambo makubwa, reli ya kati, bwawa la Rufiji, elimu, madaraja, sijui bandari. Yaani huyu anatujenga tuingie kwenye nyanza za kimataifa. Kwa hiyo sisi Tanzania Labour Party tumeamua kwanza Dr. John Pombe Magufuli sisi tutamchagua kama CCM hawamtaki. Na naionya CCM waache ubabe. Wakifikiri kwamba wanaweza kwenda bila Magufuli, si kweli. Walikwisha toweka. Mimi ndo nawajua CCM, silikuwa nao nikiwa waziri wao wa mambo ya ndani. Ninawajua. Kwa hiyo akatokea huyu mtu mwema, mwadilifu, mcha Mungu. CCM ilikuwa iende na maji, wakashinda. Sasa badala ya kumsaidia wanamzodoa, wanamsengenya. Kwa hiyo wanafikiri kwamba kwa sababu kuna baadhi ya watu wa CCM wana wagombea wao, wanatembea nao mfukoni, wanaamini ni mbadala wa Magufuli. Si kweli. Tusipoteze, nataka kuambia Watanzania wasipoteze wakati. Sasa sisi TLP tukasema kwamba mgombea wetu atakuwa Dr. John Pombe Magufuli. Kama wamtaki tutamchukua sisi. Tutaenda kwenye tume ya uchaguzi, tumeshapeleka na barua kwamba hawa watu wakiendelea na figisu figisu zao, sisi mgombea wetu atakuwa huyo. Nashukuru baadhi yao wameshika adabu. Sijui wameogopa nini, wameenda kuomba msamaha. Lakini lazima sisi tunaendelea kuwatazama kwa makini kwamba je, wametubu kweli au watatumia watu wengine kumzodoa rais, kumsema sema. Kwa hilo la kwanza. Kwa hiyo nataka Watanzania wajue kwamba atakuwa mgombea wetu. Na sisi sio vikaragosi, sio vibaraka. Sisi tunataka hii nchi. Tunaweka maslahi ya nchi kwanza na sio maslahi ya mtu yoyote. Wala tujipendekeze kwa mtu yoyote. Wala huyo rais hajatupa hata 100. Huwa agawi hela kwa kuhonga wanasiasa. Basi kama ni kuhongwa, basi angekuja huko Salasala kunipa hela. Mbona sijaziona? Lakini kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba huyu rais sisi tumesema tutamchagua, sio tutamchagua, tumekwisha mteua. Hilo la kwanza. La pili tukasema tuunde Ukawa na huyu. Sasa nyie eti mtu ukionekana unafanya kazi na CCM unaonekana we kikaragosi. Sisi tunachotaka ni maendeleo. Sasa tumejaribu kufanya uchambuzi kule Vunjo, jimbo la Vunjo. Halmashauri kuu ikasema baada ya kumteua Rais Magufuli kuwa mgombea wa urais 2020, kwenye jimbo la Vunjo tamteua Augustine Lyatonga Mrema. Kwa hiyo nimekushateuliwa mimi na chama changu kwenda kugombea jimbo. Na watu wa Vunjo wamenikubalia kwamba kura za rais atapewa Magufuli, atapotea hata hii moja, na za ubunge atapewa Mrema. Na nawaonya watu watakaoenda Vunjo kwenda kuleta upuzi wao, nitawalipua, kwa sababu wamezoea siasa za kishenzi, siasa chafu kama walivyozusha mwaka 2015, Mrema mgonjwa, Mrema anaumwa, marehemu mtarajiwa. Wakafanikiwa kuwagilibu akili watu wa Vunjo. Wasifikiri safari hii. Kwanza nataka kuambia Mrema amepona, afya yake ni imara, na wamuone rais wetu ni mtu wa Mungu, kwa sababu mimi ningekufa kweli kama alivyonitabiria. Rais amehangaika na mimi kwenda India 2014, nikaenda India 2016, 17. Nilikuwa na mild cancer, madaktari wakaniambia umepona. Sikuamini, nimekuja huku Muhimbili. Juzi wamenipima wakamwambia mtoto wangu, hebu njoo, tumeona kovu kwenye mapafu ya babako, lakini hana tena dalili virusi vya kansa. Sasa mtu kama huyo alinitoa kaburini, kwa nini simuheshimu? Na kama aliweza kuniokoa mimi, ameokoa wangapi? Umesikia juzi askofu mkuu wa kanisa Katoliki kanda ya Dar es Salaam kapasuliwa kichwa na akapata nafuu na akapona kwenye hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo tuna utaalamu. Kwa hiyo hata kansa tulikuwa tunaamini mtu haponi. Nimepona na nitamleta huyo daktari aliyenipa certificate kuonyesha kwamba sina, kwa sababu watu walikuwa wanafikiri tunafanya hivyo kwa ajili ya siasa. Hilo la kwanza.
Sasa la pili, nasema huyu rais anafaa kwa sababu gani? Wakati TLP inakataliwa Vunjo na wapinzani wenzangu wamenichafua sana, wamenizodoa sana. Sasa zile kazi ambazo watakiwa wafanye Vunjo hawakufanya. Hawakufanya sasa. Sasa nani atapenda upinzani? Kwa hiyo watu wa chama cha Tanzania Labour Party kikasema Mrema nenda gombea. Kwa hiyo tuna serikali za mitaa, nitaomba watu wa Vunjo wachague TLP kwanza, mbunge Mrema ikiwapendeza, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa serikali za mitaa. Hiyo nakwenda. Afya yangu ni nzuri, huwa nafanya mazoezi kidogo, push up kama naiga mfano wa rais wangu. Mungu atanisaidia tu. Najaribu kufanya mazoezi ili ikifika 2020 watu watanikoma, kwa sababu walitegemea Mrema marehemu tarajiwa. Hafi mtu na kufa kwa sababu gani? Kwa hiyo napona, Mungu ameniponyesha. Kwanza nimtumikie Mungu. Sio kazi rahisi Mungu kukuponyesha kansa kama hana agenda na wewe. Kuna kazi nataka kuwaambia wale wananyosha kidole washike adabu zao. Sio kila mtu anaweza kupona ugonjwa mbaya kama kansa. Sasa Mungu hakuniponyesha bure. Ameniponyesha ili nimtumikie yeye. Kwa hiyo wasilete figisu figisu kiwingu. Lakini la pili, huyu rais ambaye unajua huyu rais nampenda kwa sababu gani? 2015 nikiwa kule Vunjo. Mimi nilikuwa nagombea ubunge kwa tiketi ya TLP. Yeye akaambia watu wa Vunjo, mimi namfahamu Mrema, mchagueni Mrema awe mbunge. Wala hajaniambia nitoke TLP niende CCM. Ni viongozi wangapi wenye ujasiri huo? Na mimi nikawaambia jamani, tusimwache Dr. John Pombe Magufuli. Ni rais anayefaa Tanzania. Kwa hiyo nataka kuwakumbusha kwamba rais wangu alikushafanya kampeni 2015 kwamba ile jimbo nichukue. Na walipashwa wao waliopewa waonyeshe kwamba wana uwezo. Sasa hatuwezi kuacha ile jimbo linaangamia. Kwa hiyo wananchi wa Vunjo wamekosa kiungo kizuri kati yao na rais wao. Kwa hiyo ndizo sera zangu kwamba sisi tutaunda ukawa wetu. Ukawa wetu kwamba tutashirikiana na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hizo kazi zinazofanyika na CCM ndizo zinazofanywa na Watanzania. Sio kwamba si ni vibaraka, lakini hatutajitenga, hatutaka pembeni. Eti tunamtukana rais, tunamkejeli kwa sababu na chama kingine. Mbona mimi kwanza kanitibia? Si angesema TLP hata ukifa hana hasara. Au mbona amenipa kazi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole? Si angesema ngoja kwanza uwe TLP ndio tukupe hii kazi. Hakufanya. Kwa nini yeye hakunibagua? Kwa nini mimi nambagua? Unaweza kuwa rais lakini kazi yako ni kula mandazi kule Ikulu. Sio huyu. Unakula mandazi hujui mzungu yuko wapi. Utamaliza miaka yako mitano. Lakini wananchi wamenufaika nini? Kwa hiyo watu waachie Magufuli wetu. Huwezi kustaafu siasa. So long as Magufuli yuko, namwachia nani? Kwa sababu kama Magufuli angekuwa hayupo, wala mimi singehangaika. Lakini kuna mtu anataka msaada wangu. Niwaambie Watanzania ili wamtunze kwa gharama yoyote. Siku anaacha na mimi namwambia sasa naacha. Lakini Mungu amenipa uhai, amenipa nguvu hii. Mimi nataka niende naye sambamba. Nataka kushuhudia njia inavyobadilisha, anavyoibadilisha.